Magonjwa haya yanatibika na matibabu yapo, na mwathirika anaweza akapona na kurudi katika nguvu zake kama alivyokuwa awali. Baada ya kumuona mtaalamu, unapata vipimo ambavyo vitawezesha kugundua chanzo cha tatizo na vipimo vya kuelekeza matibabu gani yanatakiwa kufanyika. Matibabu yapo ya kutumia dawa kwa maana ya vidonge ambavyo vinawezesha kuongeza msukumo wa usafirishaji wa damu ili uume uweze kusimama madhubuti. Ziko dawa za sindano pia na zenyewe zinawezesha hivyo hivyo. Wale ambao wana matatizo ya msongo wa mawazo wanatakiwa kupata ushauri nasaha, lakini pia matumizi ya dawa. Na wale ambao wana matatizo ya mishipa ya damu, hasa wagonjwa wanaotokana na kisukari, hawa kuna tiba nyingine za ziada. Kuna tiba ya mawimbi mtetemo ili kuifufua ile mishipa ya damu na kurudi katika utendaji wake wa kawaida. Lakini pia kuna tiba ya upandikizaji kwa maana ya implant kwenye uume, na mtu anarudi kupata nguvu zake kama kawaida. Kwa hiyo ninaweza kusema kuna slogan moja napenda kuitumia kwamba sasa uhanithi haupo tena katika jamii yetu, na mtu akiwa makini anapata matibabu na matatizo haya yanamtoka kabisa.